Niaje mwanangu? Fresh. Wewe mbona uombeni?
Hata nyie wamama pia mna vierere, mnakaa masaa mawili hujamuona mtoto wako na Ama yani ni familia, anaishi baba na mama. Sema tu baba sio mkaaji.
Mpisha mama.
Mwenyezi Mungu akulaze mahali pema.
Asante Mungu, nashukuru sana. Bora wamemfunika, Mungu amsaidie waliotoka.
Ngoja, sorry. Wewe utasikitisha.
Jina natambulika kama mkaguzi msaidizi Philbert Beda Belangodi, ni mkuu wa zamu iliyopo leo katika tukio hili la kata ya Kwasua. Tunaarifiwa mnamo majira ya saa 6 kwamba kuna mtoto ametumbukia kwenye bwawa la kufugia samaki na kufariki. Hivyo tukachukua jukumu la kufika kwa wakati na kutekeleza jukumu letu. Lakini kwa taarifa za awali, mtoto alipotea toka majira ya jana saa 11. Amekuja kuonekana leo baada ya taarifa akiwa amefariki kwenye bwawa. Kwa chanzo kabisa hakiwezi kuthibitishwa, uchunguzi ukiwa unaendelea.
Mimi ni Hatibu Hamisi Ramadhani. Jana jioni ndio mara mwisho mtoto kaenda kuswali, kamwacha pale nyumbani, ndio mara mwisho nilivyoona naye. Kwa usiku tumemtafuta hajapatikana. Saa 6 saa 5 ndio tumempata hapa, tunaambiwa ameshaangukia hapa. Sasa sijajua kwamba ni ameangukia hapa au amefanyiwa unyama kaja katupiwa hapa. Ni jirani yangu pale ndo amekuja kuniita pale ndani. Jana jioni saa 11 nilipotoka naenda kazini nikawacha nyumbani. Idris Hatibu Hamisi Ramadhani, miaka 6, darasani anasoma chekechea.
Nilipata taarifa kwanza ile saa 4 ya usiku jana kwamba mtoto kapotea. Basi nikawaelekeza kwa sababu watoto si wanacheza na watoto wengi, wakawafuatilia wale watoto wakakosa. Asubuhi kwenye saa 3 nikaenda nikamkuta baba wa watoto, nikamwambia mtoto alipatikana, akaniambia bado. Kwa hiyo tukaanza kupiga simu, wapi maeneo tunajua watoto wanatembelea tembelea huko, akasema walionekana relini, ila ndugu zangu ndo wameenda huko relini. Kajaribu kupiga simu kwa mama kule relini, kuna mtoto anaitwa hivi, meno yake yako hivi, kwa hiyo mkimuona mtu yeyote anasema kuna mtoto amelala kwake, mtupe taarifa huku juu. Sasa kwenye hii saa 4 na fanya saa 5 mmoja akapita, akakuta naanika samaki, kaa anahitaji samaki, nikamwambia si unaenda hivi? Akaniambia ngoja kwanza nikachukue nini vitu vidogo vidogo kibandani. Kama dakika 10 kaka, yule mama akarudi, Asharon, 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 anashindwa kuhema. Nini? Kuna mtoto ametumbukia kwenye maji kule kwa Sabato, sijajua ni nani. Nikamwambia sikuta ni mtoto wa ustazi. Maana wao ndo wanatafuta mtoto tangu jana usiku, na yule mama pia ana ripoti ya matukio ya mtoto. Akaniambia usiongee kwanza, wewe ni kiongozi, kimbilia kwanza kaangalie. Kuja nikakuta watu wameshajamu, watoto wa madrasa waliotoka madrasa wako hapo. Watoto wakawa nasema sisi kwa tunakimbizana. Tulivyokimbizana fulani akakimbilia eneo la kule, ndo tukamwona kuna mtu amedumbukia, lakini wao pia hawajajua.